Kuna sheria.
Sheria sasa zimewekwa, vilabu vinaogopa kwa sababu sheria za kule za FA zina cover hizi aspects.
Tayari vilabu vinaogopa. Vinaogopa. Mm. Mm.
Hata kuna tatizo moja lilitokea kwa mchezaji wa Arsenal miaka mingi ya nyuma. Ni mchezaji ambaye alikuwa hajui Kiingereza, akajikuta amesaini mkataba and hakuwa na mwanasheria.
Mm.
Kesi ikaja kupelekwa, akashinda. Ilipelekea Arsenal kubadilisha mikataba yao, na kuna sehemu chini imeandikwa mchezaji aliambiwa awe na mwanasheria wake, lakini akakataa.
Mm.
Kwa hiyo kama mchezaji akigoma kuwa na mwanasheria inaandikwa pale ili mwenyewe isije kipengele kikawabadilikia club, unanielewa?
Yaani inaweka huyu aligoma mwenyewe ili baadaye si kile kipengele kikawabadilikia club. Mm, mm, mm.
So mimi najaribu kufanya ninavyoweza kuweza kuzungumza na viongozi wa TFF, sana sana katibu Kidao, kwamba tujaribu kuweka regulations ambazo zitawabeba hawa wachezaji na kuregulate agents na kuweka some sort of rules za kubana clubs wanapowasainisha hawa wachezaji mikataba ili kuondokana na
Mm. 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 Wakati walau ambaye wakati huu mkataba mmekuja kuusajili hapa TFF, wakati anasaini mchezaji, yeye upande wa mchezaji alikuwa nani na nani, na kwenye ule, na ushahidi wa wale waliokuwepo pale wa kuwasaini na yani wa kimaandishi ushahidi.
yes, ndio alikuwepo nani na nani kweli wawepo, yes, ndio, yani
Bwana mchezaji huyu tumeingia naye mkataba, sio uende tu mkataba hivi, mashahidi wake wale waliomsimamia nao wanatakiwa waonekane kwenye
yes, waonekane, na sio tu atokee mtu, lakini awe registered, mtu sahihi, sio mtu tu, yes, mtu awe sahihi ambaye TFF
mtu sahihi, maana yake sio mtu tu amchukue mjomba wake, shangazi yake ambebe. Mm. Inamtambua.
inamtambua, kwa sababu sasa hivi unaona nadhani wamepanga test, kuna test wanafanya agents, which is good, tunaenda kwenye right direction, lakini ndio iwe implemented ili kuondokana na hizi,
Mm. Mm.
Kadhia hizi.
yes, unaona, kwa sababu
Mm. Okay, labda kitu kingine, kwa nini inaonekana ni kwa hapa nyumbani lakini ni rahisi sana klabu kama haimtaki mchezaji inaweza ikamsajili mwezi huu, mwezi unaofuata ikamwacha, lakini inaonekana kuna ugumu sana mchezaji akitaka kuachana na klabu wakati klabu bado ina mkataba naye, lakini klabu inataka imemsajili leo miaka miwili, within mwezi mmoja imegundua mchezaji hapana, wanaweza kumwacha na inakuwa ni rahisi, umeona eh? Lakini mchezaji akiwa ndani ya mkataba akitaka kutafuta namna ya kutoka inakuwa ni ngumu. Inawezekana makosa ndo hayo yanajitokeza toka pale awali kwenye kusaini mkataba.
hapana, mimi sijakutana na hiyo scenario, lakini TFF imeweka kipengele cha ku regulate vitu kama hivyo, na hili jambo nimekuja kuligundua kwenye swala la kesi ya Feisal.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, kwa nje, kwa mfano nafanya mfano, napenda nifanye mfano wa wachezaji ambao nimewasimamia first hand experience.
Mm.
Kwa mfano Msuva alikuwa Morocco, alipokuwa anataka kuvunja mkataba hakupitia federation, aliandika barua moja kwa moja kwenye klabu ya kuvunja mkataba.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni sheria ambayo pia FIFA wamepanga.
Mm.
Haiwezekani a third party ikavunja mkataba.
Mm.
Lakini kwenye Tanzania nimekutana na hiki kipengele kwenye kanuni za TFF, kanuni ya 74.14 kwamba endapo kuna mgogoro baina ya klabu na mchezaji, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba ni kamati ya hadhi
Mm. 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 Ile kamati ya wachezaji.
Sheria na hadhi za wachezaji.
ya wachezaji, ndio chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba.
Mm. Kinacho
Nilishangaa sana kwa sababu ni kitu ambacho kinakinzana na sheria za FIFA.
mm.
Haiwezekani third party ambaye not part of the contract au why yeye ndo awe na mamlaka ya kuvunja mkataba.
Mm. Mamlaka ya kuvunja.
Nikaenda mbali nikauliza hiki kipengele, kanuni hii mi haiwezekani imeweka ya nini? Ndo akaniambia hii tumeiweka kulinda wachezaji na klabu. Zamani wachezaji walikuwa wanafukuzwa kiholela tu,
Ya, ni kweli walikuwa wanafukuza kiholela.
klabu wanafukuzwa na wachezaji pia walikuwa pia wanaweza kujiondokea.
Mm.
Kwa hiyo tuliweka hivi vipengele kudhibiti na kuweza, yes, kuachana kienyeji, which nikaona ni sawa, unanielewa?
Mm. Kudhibiti watu kuachana kienyeji tu. Mm. Mm. Mm.
So unaposema kwamba ni rahisi kwa kuachana na klabu kumwacha mchezaji, nadhani inakuwa kipengele kipo katika mikataba, katika mkataba wao, lakini wakienda TFF Kwenye kuachana naye hivyo kiholela, sidhani, sijui, labda mpaka kamati ikae, lakini kwenye inategemea labda mkataba wake uko hivyo, kwa sababu sasa watu wengine wanasema mkataba
Club kumwacha mchezaji. Mm. Mm.
Hawasomi.
hawasomi. Mimi nimeona mikataba mingi hapa, watu wameshakuja kwangu wa different teams, nasoma, naona, najua timu gani ambao ina wanasheria wagumu sana na mikataba yao iko imeshiba na wanaweka hivyo.
Sasa Labda pengine unaweza
Alex, labda kwa nani, ziko timu ambazo kwenye mikataba zimewekea wachezaji kwamba watawalipa mshahara mmoja tu wa mwezi, yani mwezi mmoja mshahara, pindi ambapo wao wataamua kuachana nao, na mchezaji kasaini.
kuachana na yule.
See.
Na mikataba hiyo mimi nimesha kutana nayo, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wadogo wakati mwingine wananiomba ushauri.
Hiyo.
Unakuta yani timu imeweka. Kwa hiyo kuna wachezaji huwa wanaachwa wanaenda kudai pale TFF, lakini ukivutwa mkataba anagundua huyu adai.
Anaambiwa wewe udai, si unaona kipengele utalipwa mshahara mwezi mmoja utaondoka.
Umelipwa hujalipwa? Nimelipwa. Sasa fikiria timu inaweka hicho kipengele na mchezaji kama alivyosema sister anaangalia hela iliyoandikwa tu
Alafu
Kwa wakati ule.
kwenye mkataba kwa wakati ule, ni kama vile kombolela anabutua au kwa familia.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye sasa ndo anaachwa.
Kwa hiyo ina maana inaonekana bado kuna inawezekana pengine kwa sababu soka letu bado halijawa ile full professional, kama bado tupo katika, yani ukisema professional 100% bado hatujafika, lakini amateur tupo nako, tupo katikati tu hapa.
Sasa tunafikaje? Ni sisi wenyewe ndio tutapofikisha soka letu tunapotaka kulipeleka, na hatuwezi kusema tu hatujafika, tunatakiwa tuanze sasa hivi na kwa pamoja tujenge soka letu. And these things unaona zinatakiwa kama hivyo unavyosema mkataba, mchezaji ameambiwa tutakulipa mshahara wa mwezi mmoja. Hii mikataba labda kwenye, again tunarudi tena TFF, mnapoletewa mikataba kama hiyo mjaribu kuangalia, unaelewa, tunasaidia hawa vijana, maanake hawako kwenye level nzuri ya education, wazazi wao, so it's ule utu as well, not just business.
Jaribu kuangalia.
Tunakomboaje vijana wetu, unaona? So these things, I think mimi najaribu sana kupambana kutumia watu ambao naelewana nao, jamani tufanye hivi, kupeana ushauri. Tunaenda taratibu na imani tutafika, lakini tuna njia ndefu ya kwenda, but we can do it.
Lakini mchezaji mwenyewe unamwonaje kwa maana kisaikolojia, na baada ya kuzungumza naye, baada ya kuikuta kesi yake, nia ni kwamba amekushaweka anataka kuondoka kwa sababu klabu yake ilimuita njoo urejee kazini uendelee na majukumu yako, lakini yeye amebakia na msimamo anataka kuondoka, mpaka anawaita nyewe wanasheria msaidie kuvunja mkataba.
Faisal. No, unajua mimi nimemkuta Faisal amesha